Kazimo baby Kazimo izi kazi. Kama kuna mwendazimu Kenya hii, mwendazimu yaani mogoroki kwa Kikuyu, mogoroki, chaneko kwa Kijaluo, ebalimo yomonto, wazimu, a madman, ni huyu Gachagua Masiasi. Huyu hana akili, akili yake ilienda sijui ni kurogwa ama ni nini. Anajifanya yeye anataka kuwa bingwa ya Wakikuyu, kukontroli, kutukana watu, anatusi kila mtu, yani mugoroki, wazimu. Mkiona Gachagua, treat him as a madman. Eh? Ako na mental health issue, ni mtu mwendazimu, mwendazimu kujifanya yeye ni leader. Leader gani? Kitu gani hiki? Gachagua ni kitu gani? Ndio nauliza kwa Kenya, hata wale wanamuita ati wa Munyoro, Gachagua ni kitu gani? Ya pili, yule mama Cecily Mbarire, hata nilionya kitambo, yeye alitaka hii akabegwa kiti kama chairman na hakuna kazi anafanya. Asubuhi ako na sisi, usiku ako na wazimu wa Munyoro ati wa mashares. Hata Susan Kihika, sababu wanatafuta namna ya kurudi hiyo kuretain seat sawa. Ati anakuja amesahau anasema wa Munyoro badala aseme ingine. Hivyo ndio Sifuna alitoka ODM. Alikuwa anaongea hivyo na anachua. So tunawapimia, but the president here to stay. President utampea ticket under ODM. Wacha ODM itawale, yeye ndio life member ya ODM, mwanzilishi wa hii chama. So tutaenda na yeye na ODM wakiwa na Kindiki. That's it. Period. Period. Mwenda simu ni Gachagua. Ni nani mwenda simu anapayuka payuka hapa Kenya mzima? Ni Gachagua wa Masiasi. Ni nani mogoroki Kenya hii? Ye, ni Gachagua wa Masiasi. Ni nani takataka Kenya hii? Achielewi na ajui kuvaa vizuri. Ni Gachagua wa Masiasi. Ni nani mtu kumbavu Kenya hii? Ni Gachagua wa Masiasi. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kazimo baby Kazimo. Izi kazi. Aye Kazimo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.